Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo sisi tunakwenda kuongelea ushauri na washauriwa. Maanake wewe unayekuwa unashauri, kwa nini unashauri, impact inakuwa vipi, na wewe unayeshauriwa ushauri unauchukuaje, na je inakuwaje, unakusaidia vipi? Hebu tuangalie Rebeka, ni kwamba je, kila anayeshauri anashauri vizuri?
Yaani hapo pana mambo mawili. Mshauri anaweza kuwa anashauri vizuri, lakini tatizo sisi wanadamu tuna limited information. Hiyo tukubali.
Mm.
Hata ukasema mimi ni expert in this area. Mimi nawapenda wazungu, wazungu wako vizuri. Mtu anakwambia mimi ni expert in this area, but this one I've not come across. Let me go and do a research or ask my colleague about it.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Lakini sisi unatukuta kwamba mara nyingi hata ukiwa mshauri wa kitu fulani, yani unajiona ndo uko right perfect, there is nothing you can get from someone else. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba you may have a very good intention ya kushauri au, lakini kwa sababu ya hiyo limited information ulionayo, ushauri wako ukawa sio msaada sana.
Hauleti matokeo. Mm.
Ehe, yeah.
Okay. Na kingine pia nafikiri ni inategemea unashauri kitu kipi kwa nani, kwa sababu ushauri huo huo mmoja unaweza ukawaki kwako usiwaki kwangu, ya?
Mm-hmm.
Ni sawa na tukiangalia kwamba kwa nini, ni kwa sababu hapo tunaweza tukasema ni ukuu wa Mungu. Bado Mungu anataka tuonyeshe kwamba kila mwanadamu ametengenezwa tofauti au uniquely. Hicho ni Kiswanglish changu. You are unique, we are unique. Kwa hiyo na ndio maana utashangaa mtu yule yule ambaye anaweza akatibiwa. Kwa mfano mimi na mdogo wangu anayenifuata, mimi naweza nikala penicillin na isinifanye chochote, lakini mdogo wangu anayenifuata hawezi kula penicillin kwa sababu ana allergy. Kwa nini? Lakini kama mtu atakuwa ni mshauri wa hiyo dawa na kusema hii dawa labda inasaidia au inaponya hiki hiki hiki, lazima ukiumwa ule ile, yule mwingine sitamua. Umeona eh? Kwa hiyo nafikiria kwa mfano huo wapo washauri wengi ambao kweli wengine ndio wale ambao wanaweza wakawa hana hata uhakika na kitu ya, lakini labda amekisikia sehemu kwa mtu na maybe hakukifanyia research properly ya, na akaanza kusisitiza watu. Sasa tuangalie sisi ambao tunakuwa tunaongea tunashauri nini, na je, tunajua impact ambayo inatokea kwa watu wengine?
Mm. Na nadhani Joy, mifano hai vile vile hii tunayoitumia inaweza ikatumika hata kwenye maisha ya kiroho, maisha ya ndoa, maisha yote, yani mifano tu ya kawaida.
Yote.
Kwa mfano kama sasa hivi tunajua matatizo, watu wengi sana wana allergy, inasemekana ni kutokana na uchafuzi wa nani wa hewa.
Yeah. Pollution, hali ya hewa.
Kwa hiyo watu wengi sana wanakuwa na allergy. Kwa hiyo kweli mtu unaweza ukasema mimi yani karanga ni yani ndio zimenisababishia ngozi yangu iwe kama hivi, nikampa mtu mwingine karanga zikamfanya nini? Allergy.
Mm.
Akataka hata kufa. Ah, wakafa. Si watu wanakufaga wamekula karanga tu mtu anakufa au prawns akafa.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Lakini sasa hivi kwa sababu sijui ya hii social media unaweza ukamkuta mtu anazungumza, yani mtu akifanya hivi lazima utakuja kuniambia tu, yani ukifanya hivi. Sasa kwa mfano mimi mdogo tu wakati ninaumwa figo, wakati na matatizo ya figo, nilikuwa siruhusiwi kula certain foods ambazo zina high potassium.
Mm.
Lakini sasa siku moja kanisani, dada mmoja akawa anahubiri kuhusu kama yani neno la Mungu anahubiri, alafu anatoa mfano kama huo kwamba unajua yani neno la Mungu halina madhara kama vile ilivyo salad na matunda, you can eat as much as you want. Umeona? Nikanyosha mkono nikamwambia I'm sorry, no, it's not true. Sio, not for everyone. Kuna watu wana matatizo ya kiafya ambaye anakuwa limited kula vitu fulani. Umeona? Kwa hiyo hiyo ina apply hivyo hivyo hata kwenye ndoa, kwenye mtoto, yani kumwambia mimi Joy, Joy, mimi mtoto wangu anamfanya hivi na hivi, naye aenda akamfanyie mwanaye. Inawezekana hiyo?
Yaani nafikiri ni kwamba ambacho tunatakiwa tukubali ni kwamba ushauri unaweza ukawepo ushauri part mchache ambao ni general, yani ile general tu kwa kila mtu kwamba that one works for you, for me, kwa kila mmoja.
Mm, mm, mm. Yeah. Kwa mfano kula mara tatu, lakini wanasema siku hizi hata mara tatu wengine hawatakiwi wale mara tatu.
Lakini mbona watu watuli mara tatu bwana, eh?
Ndio hivyo wanavyosema.
Na unajua sasa ndo cha ajabu eh?
Mimi mpaka anayekaa na mimi ndio atajua ukweli kwamba kweli nina vitu vyangu napenda nyama, wali, lakini maybe nakula once, lakini sielewi ndio nini mwili unafutuka. Lakini mwingine anakwambia ukiweza kula only once, Unapungua. Kwa hiyo again naweza nikasema sio kwa wote, ila tunachotaka kuongelea
Yeah, na mimi nimemsikiliza yule Profesa Joy. Profesa juzi kasema hivi, yaani wewe nenda ukale kuanzia usile mpaka ifike saa 6, utaona utakuja kuniambia. Fanya hiyo mwezi mmoja utakuja. Mimi nitoka nimefanyiwa operation kwa ajili ya dawa, siwezi kula asubuhi, yani sitakiwi nile asubuhi, natakiwa nile saa 6 mchana. Kwa hiyo na jioni lazima niwe saa 2 nimeshamaliza kula, yani nisile tena. Kwa hiyo by saa 1 mara nyingi nimemaliza kula. Kwa hiyo na kama saa mangapi haya? Mpaka saa 6 ya kesho mchana ndio nile. Niambie, mbona nafutuka? Badala ya kupungua.
Roho imefurahi.
Umeona?
Ndio maana nasema na hivi vitu ambavyo tunaongea ya ni kwamba vipo hata vya kawaida kama ulivyotoa mifano hivyo kwenye vitu vya nini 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 nini.
Mm,
Ndio maana mwingine anaweza kaja akakwambia, oh, lazima kwenye ndoa ufanye hivi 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 hivi.
mm,
Wewe nenda kafanye, utapigwa.
mhm.
Mwingine atakwambia labda mimi mtu akija na mvuta ndevu unafanya hivi, wewe mwenzako anaweza asipende hivyo, unaona? Au mwingine ndo kama uliosema wa mtoto. Mtoto ni kweli kwamba watoto wetu wako tofauti,
Wako tofauti.
sio kwamba kwa vile umemlea hivi. Kuna misingi ambayo of course, kama narudia kusema, ina apply kwa wote.
Mm. Yeah.
Kama ukimwambia mtoto kwamba heshima, heshimu kila mtu, not necessarily aliye mkubwa kwako, aliye mkubwa na aliye wa rika yako na hata aliye mdogo, tunatakiwa tuheshimiane.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ni positive kwa kila mtu. Huwezi ukasema kwamba hiyo huyu hawezi kufanya nini nini, ina maana atakuwa ameamua tu kurebel. Ambako lakini kwenye hiyo hiyo mfano huo wa heshima unaweza ukamwambia unatakiwa akija, sisi tulifundishwa heshima kwamba mkubwa akija mwamkie, na unamuonyeshaje mkubwa heshima? Kumwambia shikamoo. Hawa Gen Z hawa wao hawaichukulii hivyo kwa sababu hawakufundishwa hivyo. Mimi watoto wa kaka zangu wengi tu, hata wakianza kuniandikia message, wengine wanakutaga wananiandikia hi auntie. Mwanzoni nilikuwa nakasirika, naona hawa watoto kwa nini hawana adabu, mbona sisi tumefundishwa adabu? Lakini nikaja baadaye kugundua kwamba hata tukifika mauku sisi tunasalimiana vipi? Good morning, good morning, ina mkubwa ina mdogo?
Mm-mm.
Haina. Kwa hiyo maybe ni vitu ambavyo watu wanafundishwa, lakini all in all, point yetu kubwa tunayotaka kuisema, wewe unayeshauri shauri, lakini usifanye kama vile ule ushauri wako kuwaashua watu mpaka ukawachanganya akili, kwa sababu sasa hivi kuna wale washauri ambao mtu anakuja anaweza akakwambia hivi, ukiona hivi, kwa mfano mtu anakuja anakwambia, labda kwa wale, twende kwenye kitu ambacho tu we are matured, yeah? Mtu anakwambia ukiona mume wako au mke wako hakupi password ya simu, definitely huwa ana That's nonsense.
Jua mnaficha kitu. Yaani jamani, hiyo nasemaga jamani, that's not true.
Yeah, that's not true.
Mm.
Umeelewa?
Ni dignity.
Hata kama mtu anaweza akawa anaficha kitu, inaweza kawa kweli anaficha kitu ambacho kisikuumize wewe.
Mm.
Je, kama ninaficha kwamba oh, nadaiwa na it wouldn't be post vizuri mke wangu au mume wangu akaona nadaiwa hiki kwa sababu this was my fault but I'm ready to deal with it na nika sort out.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tu is unnecessary, sio kwa sababu mwingine alificha akawa ana cheat na mwingine anaficha ana cheat.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tusichukulie kwamba ile one solution fits all, hiyo italeta matatizo, na ndio maana sasa hivi unakuta hawa wanaokuja wanasema ukiona unaamka unawaza hivi, akili inaenda hivi, ujue una mental problem.
Mm. No.
Sasa basi, kama ni mental problem, dunia nzima ina mental problem. Kwa hiyo unakuta watoto wetu hao ambao labda wanafuatilia social media kila siku, mtu anasema yule aliongea hivi ndio maana hivi. Kwa hiyo hata kiroho ndo tunarudi Rebeka kusema imani huja kwa kusikia neno la Mungu, si ndio?
Kwa kusikia.
Lakini kama imani inakuja kwa kusikia, kumbe na fear inaweza ikaja kwa kusikia.
Mm.
Mwingine ndo anakuambia oh, ukiona umevimba hivi umevimba hivi, jua hiyo kansa. Mwingine anaweza akaanza kupata mafia ya kujua kwamba nimepata kansa.
We. Mm.
Kwa hiyo jamani, tunachojaribu kusema ni kwamba wewe unayeshauri ya na hata wewe unayeshauriwa, jaribu kuangalia ni kitu gani kinawaka kwako na hakiwaki kwako, na inapokuja kwenye ushauri wa kiroho ni kumtafuta Mungu mwenyewe.
Sio rahisi.
Yaani hata wa kimwili Joy, kwa sababu ngoja nikwambie mimi mfano kama hao, yaani nisemeje kiufupi, washauri tunachokisema vile vile ni kwamba watu tunatofautiana katika kuchuja information, yaani tunatofautiana sana kwa sababu ya kiwango cha uelewa moja. Pili, kuna watu wengine tayari wako in spectrum, umeona, na wengi tuko kwenye spectrum. Kuna vitu hata mimi hivyo unaponiona, kuna vitu mtu akiongea, kuna vitu fulani, kuna area fulani mtu akiongea na believe, wakati mtu mwingine akisikia hiyo information ha believe.
Unaamini 100%.
Ya, kuna mtu mwingine hiyo hiyo information akiipata anasema amna hapa tunapigwa. Kwa hiyo sasa wewe unapoigeneralize, unapoinani, unapoiwekea, na ndio maana Joy sasa hivi unawakuta hawa vijana wetu hawa wadogo hawa alpha, hawa generation Gen Z alpha, unaweza kumkuta mtoto anafanya maamuzi ya ajabu na makubwa, kisa kamsikiliza mtu kwenye mtandao ambaye amefanya hicho kitu, ambaye amemhakikishia this is how it is. O mama yako ana behave hivi na hivi na hivi na hivi, basi ni 1 2 3. Siblings wako wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi, basi it's 1 2 3. Unamkuta mtu anaanza kusema sipendwi, hawanijali, hawafanyi hivi, na mental health sijui nina kitu gani. Kumbe ni mshauri tu wa mtu aliyeutoa general, na mwingine akaamini 100% bila kufanya any kind of research.
Kwa hiyo kwa hapa sasa ndio tunasema matokeo ya anayetoa ushauri ajue kabisa kwamba ushauri wako unaweza kuwa mzuri ukasaidia, au ushauri wako unaweza ukaua. Umeona eh?
Kabisa.
Na wewe unayechukua ushauri, hebu usiwe kama yule mtoto wa kulishwa kila kitu kina unapewa tu mdomoni unapokea.
Kinaingia tumboni.
Ya? Hebu jaribu na wewe mwenyewe kufanya research na vitu vingine bila hata research, unatakiwa tu ujue kwamba wewe umetengenezwa tofauti na Mungu. Kinachoweza kumsaidia yule, wewe kinaweza kisikusaidie, au kinachoweza kikawa kizuri kwako, kwa mwingine kikawa kibaya. Kwa hiyo nafikiri tukiwaza hivyo wote tutakuwa tuna nini, tunajaribu kuchuja nini tupokee, nini tusipokee, na hata ya rohoni fanye the same.
Alafu na background zinatofautiana. Unaweza ukakuta yule aliyetoa ule ushauri background yake kweli yeye ilimfanyia. Alafu unajua washauri wengi sio kwamba wana nia ya kuharibu, wana nia ya kujenga, lakini limited information, different circumstances, different season. Kwa mfano hata mimi kuna ushauri ambao unge work last year doesn't work now. Umeona eh? Kwa sababu niko katika different season. Kwa hiyo sasa, je, watu wote wana uwezo wa kuona huu kwa sasa hivi huwa utakuwa ushauri mzuri?
Sio wangu.
Ehe. Lakini akauachilia mbali akauweka, na ndio maana unaweza ukakuta saa nyingine watu wanapata matatizo. Kwa hiyo ni kwa kweli na sisi kweli ambao tunashauriwa kama Joy alivyosema, tu mwombe Mungu atupe roho ya nani, hekima. Unajua ndio maana Yesu alivyozaliwa alipewa roho saba. Neno la Mungu linatuambia kwamba hata akizaliwa atapewa roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, roho ya kumcha Mungu, roho ya nguvu. Sasa ukija kuangalia kwa nini alipewa nani ya hekima? Hekima ni kwamba unapopata knowledge unaweza kujua hii knowledge na iapply vipi, kwa sababu hizi zote tunazozisikia maushauri haya ni knowledge.
Yeah.
Je, na iapply vipi kwenye maisha yangu? Kuna kitu natakiwa nikipunguze, kuna kitu natakiwa nikiongeze, au niache ni ignore kabisa, au nifanye vile vile.
Yeah. Exactly. Kwa hiyo tunapoongea hivi tuna base zaidi tukijua kwamba sisi safari yetu ya mwisho ni sio hapa duniani, ni mbinguni. Kwa hiyo baadaye tunaweza labda tukaongea ili isiwe ndefu sana, tukawachosheni kuonyesha kwamba hata mambo ya Mungu yanaweza kukuchanganya. Huyu kumhubiri anasema hiki, huyu mwingine anakuambia funga siku 40, huyu mwingine anakuambia usinywe maji kabisa. Hajui kama yeye sio daktari wa kuambia kwamba ukifunga muda mrefu bila any liquid unaweza ukawa dehydrated na unaweza kweli uka nini ukafa. Lakini kama moyoni mwako umesikia na kweli unakuwa convinced kwamba Mungu amenitia nguvu, then you can do. Lakini itakuwa sio wise kusema nimemsikia yule kwa vile amefunga siku 7 kavu ndio hiki kikatokea na mimi niende nifanye. Kwa hiyo unaweza kuwa unafikiri unafanya the right thing kwa kufikiri tu unamfurahisha Mungu, kumbe unajiletea nini?
Nikafanya siku saba.
Matatizo.
Kwanza nimekumbuka, samahani wapendwa, unakumbuka yule aliniambiaga niache matibabu ya dialysis? Nami nikaacha.
Saizi unacheka eh?
Ushauri. Tunacheka sasa hivi, lakini wenzenu, ndugu yangu, Tena ndio wakati ule ndo nimeanza kuumwaumwa, nimeanza dialysis hata na miezi 6 ndo ilikuwa imefika. Nikaambiwa bwana kamwambia huyo mtumishi kwamba nisifanye dialysis nitapona. Sasa si tunatofautiana viwango vya imani? Ndio hapo Joy alikuwa ananiambia, wewe imani zinatofautiana. Je, wewe uko convinced? Mimi niko convinced. Wewe kilichonipata karibu ningekuwa rest in peace.
Mpaka ulipoona unasainishwa death certificate before time, kwamba sign ikitokea hivi ndio Rebecca.
Yani yani siku hiyo nilirudi kutoka kazini, nimefika hapa, nimekimbia juu, nimeenda kulala, nimelala, nikasema nikamwambia kwa kukosa maarifa.
Hiyo ndio Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Nimeenda kulala, nikasema ngoja ninywe dawa.
Yaani
Tena niliacha na dawa, niliambiwa niache dialysis, niache na dawa. Nikasema jamani, hapana, kichwa kwa kinauma, kichwa mpaka natembea hivi,
alikuwa na yani
nilitembea hivi.
Mungu Bwana mwenzako alikuwa na nia yake, alikuwa anataka kum assassinate nini soja, alikuwa ameshaona mbele,
Mungu alikuwa anani assassinate kwa kweli, aliniona ni soja namharibia kazi, akasema kuja nimuondoe, eliminate.
ngoja nimuondoe huyu kwanza.
Wewe, yani nilirudi nyumbani nikanywa dawa, nilivyokunywa dawa ndo ikawa worse, ndo nikazimia.
Kwa kweli Mungu ni mpendo.
Yani nimesimama hapo kwenye ngazi, nilianguka puku tu pau. Na tumebakia tuko wawili tu na mtoto. Mtoto kashuka, mama. Yani next thing nasikia anaongea na 999. Yeah, she's waking up now. She's waking up. Let me give her the phone. Napewa simu. Ikibidi ambulance ije. Hey, Mungu asante kwa kuniponya na mauti.
Umeona eh?
Ushauri huo.
Ushauri. Haya, hebu naomba tuendelee na washauriwa nao wengi wangapi tumewaona kwenye part 2 ili isiwe ndefu sana mtu akachoka.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba jamani, kama nawe kuna ushauri ulishapewa ambao ukataka kukudedisha kama ubibie, hebu tuweke hapo chini, tunajifunza. Wengine wanapewa ushauri na ndio kama hivyo wanaojiita watumishi wa Mungu, wengine wanapewa ushauri na madaktari wa uongo, wengine na waganga, wengine wao na marafiki tu wamesikia, wengine internet imesema hivi, yule kafanya hivi akafanya hivi.
Mm.
Hebu tuongee, kwa sababu
Chat GPT we.
hiyo tutawashika wengi. Kwa hiyo basi, na wewe kama bado huja subscribe kwenye channel yetu, tunaomba please subscribe ili vitu vyetu vikitokea tunakumbushana, tuko duniani, yeah?
Eh. Mm.
Tunajua destiny yetu au destination yetu ni mbinguni, lakini bado tunapita. Kwa hiyo hivi ambavyo vinakuja, vingine tunacheka, lakini vina mafundisho na wewe unaweza ukagrab kitu. Basi kama una fundisho lako tuwekee hapo chini, au kama una kitu chochote ambacho unataka sisi tukipresent hapa, njoo inbox, tutaongea na wewe. Basi otherwise, Mungu awabariki sana, msiache kulike na kusubscribe. Bye.
Amen. Mbarikiwe wote.